Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji naye mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio yote yanayojitokeza duniani kwa ujumla. Hii ni Hatua TV, sehemu ambayo ni sahihi kabisa ya wewe kupata habari zote hizo, lakini pia kujulishwa matukio yote yanayojiri katika medali za kimataifa, kitaifa, lakini pia na burudani, michezo kwa ujumla. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kama bado hujasubscribe, lakini pia kuturn on notification ili kwenda sambamba na kila video yetu punde tu inapowekwa hewani. Kumekuwa na ukimya kidogo wa Aristote, ni muda tangu amefanya vituko vyake kwa Wema, mambo mengi yaliibuka, lakini ni kama alinyamaza. Sasa usiku wa jana kwenye birthday ya ndugu yake mwenzie Baba Levo, maana tunajua wote hawa ni Team WCB, ni watu ambao ni Team Diamond Platnumz kindaki ndaki. Sasa jana alibananishwa na waandishi wa habari na hiki ndicho alichotuambia kwamba pindi alipoulizwa kuhusiana na maisha ya Harmonize, yeye anamuonaje Harmonize, anazungumziaje game yake. Nikukumbushe tu kwamba hawa ni watu ambao hawajawahi kumappreciate Harmonize hata siku moja, huku pia wakiamini ni moja kati ya watu ambao walisaidiwa lakini wakashindwa kutunza imani ya msaada na wamemlipa mabaya mtu aliyewasaidia. Wao wanaamini kwamba Harmonize alisaidiwa na Diamond Platnumz na amelipa mabaya. Sasa kauli ya Aristote alikuwa anasisitiza kwamba Harmonize hamna kitu na atapotea. Kwa nini atapotea? Kwa sababu anafanya kiki ambazo zilishawahi kufanyika. Mimi naomba nisimsemee, hebu msikie kwanza hapa, afu tutakuja na mjadala ambao mimi na wewe tuje tupate ni kitu gani ambacho Aristote alikilenga zaidi. Jambo la msingi usisahau kusubscribe na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Msikie Aristote hapa.
Tunaona sasa hivi kuna asilimia kubwa Harmonize na Kajala jana kila mtu alikuwa na maoni yake, wengine wakisema ni sawa, wengine wakisema sio sawa kwa yale ambayo yametokea nyuma. Take yako ni ipi katika hii issue na Kajala kurudiana?
Ya nani?
Nataka nisikize maoni yako ni yapi?
Ujue nikwambie kitu. Muziki huo unaenda ku maintain status yako ili ubaki kuwa mwanamuziki bora ni ngumu sana. Palikuwepo wanamuziki zaidi yao na wataja, sitaki kutaja majina, lakini wamedrop kwa sababu wameshindwa ku maintain nini status yao. Anatumia nguvu nyingi sana, na kwenye kutumia nguvu hatumii nguvu kwenye ubunifu wa muziki, anatumia nguvu kwenye kiki. Kiki zina wenyewe. Kiki zina wenyewe. Si unaona wengine wametoka Kenya wamepeana mamabusu ya airport, mara ni wapenzi wanafanya wamedrop. Baba Levo mwenyewe tu basi akawapiga ile kiki imefanya nini, imedondoka. Kwa hiyo kiki zina wenyewe, kama masuala ya kiki, masuala ya kutrend, masuala ya nini, wamwachie Diamond. Hiyo ni fani yake.
Ila mguu wake amechora
Ataweka tattoo mwili mzima na hataenda front. Ataweka tattoo mwili mzima.
Ameonyesha na mpaka amemnunulia direnji, ameiandika Kajala.
Sitaki kutaja majina, mziki ni mgumu, mziki ni mgumu. Nyinyi waandishi wa habari, mziki ni mgumu. Unaweza kutumia ni staili zote na bado ka drop. Mziki ni mgumu, sasa hivi iko kwenye finishing.
Sasa Aristote, kwa nini umeamua kukaa kimya kwa kipindi hiki umekuwa
Nina biashara tofauti tofauti sasa hivi nafanya, na hivi biashara zinani keep busy sana. Sana tena sana. Sijui unanielewa, ila soon mtajua kilichofanya mimi nimekaa kimya kipindi chote hichi. Ni biashara ninazozifanya. Hao wanaojiproud wana hela nyingi. Anyway, acha tukae kimya. Majibu
Yes, hiyo ni kauli ya Aristote ambaye amesisitiza kabisa kwamba wanaojiproud wana hela nyingi, majibu yatakuja kujidhihirisha kwa sababu hawana pesa hizo ambazo wao wanazitarajia. Lakini pia alizungumzia kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kwamba ni watu ambao walikuwa karibu muda mrefu, lakini moja kati ya kitu ambacho amekikosea Harmonize ni kumlipa mabaya Diamond Platnumz ambaye kwa namna moja ama nyingine alimsaidia kwa mujibu wa kauli ya Aristote mzee wa vikao. Lakini sambamba na hilo pia jambo kubwa na zito zaidi ambalo watu wengi wamelibeba ni juu ya mahusiano ya Harmonize na Kajala. Yeye anaamini kwamba Harmonize anafanya kiki na ata drop vibaya mno. Anasema hata achore tattoo kama nini ya kumhusu Kajala hawezi akaenda front hata kidogo. Yani kwa maana kwamba hawezi akaendelea, muziki wake hauwezi ukakua zaidi ya hapo alipo. Sasa hapa ndipo watu wengi wanapokuja kuhusisha kwamba hawa ni watu ambao wanamzungumzia hivyo Harmonize kuanzia muda mrefu, labda ni hasira kwa sababu alishawachana kwenye ngoma yake ambayo I mean kwenye ngoma ambayo ameshirikishwa na Tundaman, hiyo Badman, kwa sababu kuna mstari ambao alizungumza wazi kabisa kwamba siri ya sifa ya tembo kwamba ni mara nyingi huwaga ni mpole, Japo anajua siri nyingi za Aristote na Juma Lokole, na ukimuendekeza sana kumfuatilia mwishowe atafanya hivyo na nini na stuff kaa hizo. Alizungumza maneno mengi sana, lakini kiuhalisia yeye mwenyewe Harmonize anasema alichokiongea ilikuwa ni uhalisia, na kama alivyoandika jana, ameandika kwamba kuna watu wengi sana ambao wanafanya vitu kwa lengo la kumuumiza na wakae wakijua kwamba ni kweli wanamuumiza. So anachowaombea tu ni kwamba yasitokee kwa upande wao, yawe kwa upande wake mwenyewe. Na tayari ameshatangaza ujio wa nyimbo mpya ambayo itaachiwa rasmi tarehe 10 inayoitwa Deka, na ni nyimbo ambayo amemshirikisha Mabantu. Pia ni hii nyimbo ambayo watu wengi wanahisi huenda project inayofuata Kajala akaonekana ndani, kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambayo imeshutiwa wakiwa busy sana pamoja, wakiwa katika maeneo mengi tofauti tofauti wakiwa pamoja. Kwa upande wa Aristote amesema alikuwa kimya muda mrefu kwa sababu kuna biashara tofauti tofauti na biashara za maana sana ambazo amekuwa akizifanya, na hii ni kutokana na kwamba yeye anadai kwamba anafanya biashara tofauti tofauti, so wale wanaojisifia kwamba wana hela hawatomgusa kwa pesa ambayo amekuwa ameitengeneza. Na amesema wanahabari atatujulisha hivi karibuni ni kwa nini alikaa kimya, biashara zipi alikuwa anazifanya na imekuwaje ama zimeendaje, atakuja kutujulisha muda si mrefu. Of course ni moja kati ya vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma kwa upande wa biashara. Aristote wengi tunamfahamu, mimi siwezi kupinga, ni mfanyabiashara mzuri, anajua kunadi biashara zake, ni kweli. Na katika kibiashara ya nguo, I mean urembo, amefanya vizuri sana, na ndio kitu ambacho kilimfanya awe connected na mastaa wengi wa kike kutokana na biashara ambayo amekuwa akiifanya. Kwa ni mtu ambaye analinda na kuheshimu sana mahusiano kati yake yeye na wasanii wa kike, japo kuna watu ambao walimuhusisha na zile zile tabia za ajabu kutokana na kwamba yuko karibu zaidi na wanawake. Sasa mimi sitaki niende huko sana, lakini kiuhalisia ni kwamba ameshazungumza kwamba Harmonize muda na wasaa wowote ata drop kwa sababu hawezi akaenda mbele zaidi. Kuna watu ambao walishafanya kiki na namna hiyo, na yeye ili aweze anatakiwa kumwachia hizo kiki Diamond Platnumz, ndiye ambaye ameumbwa hivyo, anaziweza hizo kiki na si mtu mwingine yeyote. Amesisitiza kwamba hakuna mtu yeyote ambaye atachukua kiti cha kiki mbali na Diamond Platnumz mwenyewe. So amwachie Diamond Platnumz, yeye ndiye anayezijua kiki, yeye ndiye mwenye kiki hapa mjini, na yeye ndiye ambaye anajua namna gani ya kutrendisha huu mziki. Hiyo ni kauli ya Aristote mzee wa vikao, akiamini kabisa kwamba wasanii wengine hawana muda na yaani hawawezi kufanikiwa kufanya kile anachokifanya Diamond Platnumz. H Baba akapitiwa kidogo humu naye kwamba inakuwaje mwanaume mzima unashangilia, unajivunia kwamba oh, mimi natanunulia gari na stuff kama hizo. Anasema Diamond Platnumz tayari ameshawajua kwamba wanaenda kuchota kwa Diamond Platnumz, lakini hawana ile love kutoka moyoni. Anawajua, anaishi nao kwa akili, so wao wawe makini tu. Lakini kamtaja na Jux kwamba na yeye mwenyewe ameflop, amedondoka, kwa ametengeneza kiki ili mradi arudi on peak. Mambo mengi sana akazungumza, kama unavyomjua Aristote akiamua kufunguka anafunguka mengi zaidi. Maoni yako ni muhimu zaidi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.